Wanawake nchini Kenya walifika barabarani siku ya Jumamosi katika maeneo tofauti ya nchi kupinga ongezeko la kuongezeka kwa visa vya kutisha vya mauaji ya wanawake kote nchini Kenya. Maandamano ya nchi nzima yaliyopewa jina la Feminist March Against Femicide yanafuatia msururu wa mauaji ya kutisha ya wanawake ya hivi punde ikiwa ni ya Rita Waeni jijini Nairobi. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Wakiimba kwa kauli moja, haki kwa wanawake na acheni kutuua, wanawake hawa waliandamana sehemu mbalimbali za nchi wakisimamisha shughuli za usafiri katika miji mingi nchini kama ishara ya kuungana ili kulalamikia kuongezeka kwa visa vya mauaji ya wanawake nchini. Katika kaunti ya Nairobi, maelfu ya wanaharakati walimiminika katika barabara kuu katikati mwa jiji la Nairobi wakipaza sauti na kuwataka viongozi kuweka mikakati mwafaka ya kuwalinda wanawake. Mwakilishi wa wanawake wa Nairobi, Esther Passaris, akijipata pabaya baada ya kundi la waandamanaji kumzomea kwa kile walichodai kuwa ni kutobuni sera na sheria za kuwalinda wanawake. Kwingineko katika kaunti ya Mombasa, wanawake kutoka mashirika tofauti walitoa wito wa kukomeshwa kwa mauaji yanayokithiri ya vijana wa kike nchini, wakibainisha kuwa visa vingi vimekosa kutambuliwa huku wahusika wakibaki huru.
Mbona serikali haiangalii masuala haya, ni vipi wanaweza kufuatiliza? Lao ingekuwa ni masuala ya kigaidi ya Al-Shabaab, ingekuwa kuna mambo ya profiling and victimization. President wetu hajajitokeza kuongea haya masuala. Tuko na viongozi wa kike, swala lao lipi la kufanya ambalo wao hawawezi kutoka wakaja wakatuunga mikono kama hivi leo?
Tuwekewe zile support system ambapo mtu atapatikana hili janga, kuna mahali ambapo anakwenda kukaa.
End femicide in Kenya now. We are tired.
Kauli ambayo pia iliungwa mkono na kinara wa Azimio Raila Odinga aliyekuwa katika eneo hilo.
Kwanza tunalaani vitendo vya kinyama ambavyo vimefanyika hapa katika taifa letu, lakini pili, tunataka hatua ichukuliwe.
Na katika kaunti ya Nakuru, wanaharakati walikashifu ongezeko la visa vya maafisa wa polisi kuua wanawake, huku wakitoa wito kwa serikali, idara ya mashtaka na idara ya haki kuangazia swala hilo.
So we are telling and we are requesting the government to take action. Tusikie judiciary imeshika huyu mtu, polisi wameshika huyu mtu, judiciary imempeleka jela.
Tunataka hii maneno yenye wamezoea kusema uchunguzi unafanywa, alafu hiyo uchunguzi itaenda mpaka ikufe hivyo.
Katika siku za hivi karibuni, visa vya wanawake kufariki mikononi mwa wanaume, visa vya Scarlett Wahu na Rita Waeni vikiwa vya hivi punde kutokea.
We are asking the government to declare femicide a national emergency.
Violet Auma, TV47.